Mwaka mmoja baada ya serikali kuanzisha hazina ya Hasla, sasa Wakenya wengi wanahisi kwamba fedha hizo haziwasaidii vilivyo, ikizingatiwa kupanda kwa gharama ya maisha. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Melita Oletenges, serikali kwa upande wake inasema mamilioni ya Wakenya wamefaidika kutokana na hazina hiyo na inapania kuendelea kuongeza mfuko kwa hazina hiyo.
Ilianza kama ahadi ya kampeni, ndoto ya Rais William Ruto.
We came to the conclusion that an inclusive, employment-creating economic model is about investing the limited capital available where it creates the most employment, and that is at the bottom of the pyramid. And that is why we came to the conclusion that the bottom-up economic model was the most optimal for all our productive sectors.
Tarehe 30 Novemba mwaka 2022, Rais alizindua hazina ya Hasla.
Kupata mikopo na kuweka akiba kwa mtandao wowote. Hustler Fund, jiinue, jiendeleze.
Zaidi ya hayo, hazina iliundwa ili kuboresha upatikanaji wa fedha kwa watu binafsi na kampuni ndogo ndogo na kutoa mikopo kwa watu binafsi na biashara kwa 8%, viwango vya chini vya riba kuwahi kuripotiwa nchini. Katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi, wenye idadi ya watu wapatao milioni 4.5, jumuiya ya wafanyabiashara inaangazia changamoto mbalimbali walizokumbana nazo walipojaribu kupata hela za Hasla.
Plant sisi tulisikia kwa TV ama kwa gazeti. I've never seen those people here giving up my workers nini money here. By the way, sasa hapa niko nini from last year before the government of hii Kenya Kwanza kuingia, nilikuwa nafanya kazi karibu 12. Sasa niko na watatu.
NTV iliondoka kutoka mji mkuu na kuingia viungani mwa jiji la Nairobi, na hisia zilibaki kuwa zile zile.
Tuseme wakati walipoingia tulifikiria kwamba hiyo Hustler Fund itasaidia kila mwananchi na watapata fedha za kutosha kama 50,000 ili wananchi waweze kufanya kazi, lakini vile tulipata ikawa ni 500, haikutusaidia.
Moja ya hadithi za mafanikio ya mfuko wa Hasla ni mtu ambaye serikali inamuita Harrison. Ingawa hilo linaweza kuwa kweli, Harrison hataki kuthibitisha msimamo huo wa serikali. Tulijaribu kukaa naye lakini alikataa ombi letu la mahojiano. Hata hivyo, serikali ina msimamo tofauti. Inasema kufikia sasa hazina ya Hasla imetoa mikopo ya binafsi yenye thamani ya shilingi bilioni 39.6 na kurekodi shilingi bilioni 29 za ulipaji wa mikopo. Kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi mtendaji wa hazina hii Elizabeth Nkukuu, hazina hii imefanikiwa sana.
Focus was really to use your mobile phone for you to be able to access credit. So when you look at what people were, how the scoring was done, is really looking at your transactions on your mobile phone and also your usage of credit. So it was really looking at your usage of the mobile network for you to be able to get a scoring. So that's why some people got a 500 shilling scoring and some got about even 6,000. So that product has been pretty successful.
Katika mwaka mmoja, fedha za kibinafsi zimevutia hadi wakopaji milioni 19 na wateja milioni 8 wanaorejea kukopa.
Then there was the individual biashara that was rolled out for people who are running their businesses. We are enhancing that product that such that we'll be able to really roll it out in the first quarter of next year. We have the Chama product whereby 10 of us can come together and through the benefits of insurance of people together, you actually get a more credit, an enhanced credit limit. So for every shilling that you could get on your individual biashara, and individually, if you come in through the Chama, you actually get 3 times that. So that really helps you get a good amount of capital that you can use for your business.
Kwa mujibu wa Simon Chelugui, waziri wa biashara ndogo ndogo na zakati MSMEs na vyama vya ushirika, hazina ya Hasla imesaidia ushindani katika soko na kulazimisha wakopeshaji wa dijitali kupunguza viwango vya riba.
I'm happy to report that 1 year down the line, we've been able to influence not just digital loans, but also other loans across the country. I've seen a move I've seen adverts, I've seen billboards of other financial institutions pushing the interest towards single digit. And this is where we need to go, because through that reduction of borrowing cost, we influence, we create more money for investment.
Hata hivyo, waziri anasema kuna changamoto.
Challenges that we still experience is the demand for more money. Many Kenyans are looking for more money than what Hustler can do. Remember, we are pioneering a financial literacy program, financial inclusion, and we don't want to play in the banking level. We want to remain down there at the Hustler.